Baada ya kujifahamu, maana yake ili ujipackage for success, unatakiwa ujue what sources of power do you use to rise up on the ladder. So kwa chochote unachokifanya kuna vitu vinaitwa sources of powers au bases of powers. So hao wataalam French na Raven waliwahi kufanya utafiti wao, wakagundua kwamba kuna five sources of powers ambazo wanadamu wanazitumia kufanikiwa kwenye maisha yao ya kawaida. Nitaelezea kwa mapana, lakini kwa kuzimention, moja tunaita coercion, nyingine reward, legitimacy, referent pamoja na expertise power. Right? So legitimate power ni ile nguvu ambayo mtu anaitegemea kwa sababu ya nafasi aliyonayo, seniority yake au authority ambayo anayo. Hizi slide ziko shared, so I think zitakuwa shared pia. Kwa hiyo you don't have to write everything, right? Unaweza ukaandika tu yale mambo ya msingi, mengine unaweza ukaacha kwa sababu utazipata pia. Kwa hiyo legitimate ni kwamba nategemea nguvu yangu inayotokana na nafasi yangu, either mamlaka nilionayo kama kiongozi ama senior. Unaposikia mtu anasema nimeshasema mimi ndio kiongozi hapa, nimeshasema mimi ndio bosi hapa, nimeshaamua, maanake huyu mtu anatumia legitimate power. Sasa hii ina uzuri wake kwa sababu watu wataobey because they have to, hawana option, inabidi walazimike. Lakini the bad side of it ni kwamba hautapata loyalty ya watu, na mara nyingi mtu anayetegemea legitimate power akiondoka kwenye nafasi huwa haheshimiwi tena wala hana influence tena, kwa sababu kwa mujibu wa John Maxwell ni kwamba leadership is all about influence, nothing less, nothing more. Kwa mtu anayetegemea nafasi yake, kwa hiyo hata wewe unawezekana ndio chief financial whatever, ndio controller, ndio internal auditor, hiyo ni nafasi. Sasa kuna watu ambao wanategemea hiyo nafasi ndio itumike kama sehemu ya mamlaka au itumike kama sehemu ya kuwashawishi wengine. Sasa it's somewhere to start, lakini it's not somewhere you need to end, kwa sababu nafasi huwa inaweza ikaondoka na nafasi huwa ina limitation. You have a limit on how much you can influence people with your position. Kwa lazima uangalie other means of power. Nyingine tunaita reward. Reward ni nguvu ambayo inakuwa associated na uwezo wako wa kumpa mtu tuzo au wa kumpa mtu faida. Kwa mtu anapomwambia mtoto, kwa mfano, wazazi tunafanya sana hii kitu. Anamwambia mtoto, fanya homework, nitakununulia pipi. Fanya homework, nitakupeleka ukacheze. What are you using there is the reward power. Kwamba nina nguvu ya kukutunukia jambo fulani. Sasa hata kazini pia au kwenye profession zetu watu wana hizo powers pia. Mtu anajua kabisa kwamba nikibehave vizuri kwa huyu atanipa reward, pengine atanirecommend for promotion, atanirecommend for salary increment, atanirecommend for further studies, you see? So hiyo inaitwa reward power ambayo mtu anaweza akaitumia pia kui-undertake kama sehemu ya leadership yake ya kulead, lakini na yenyewe pia ina limitation yake, kwa sababu sio kila mtu anakuwa kumpa incentive kwa kutumia reward peke yake. Satisfaction ya mtu inategemea mambo mengi sana. Lakini ya tatu tunaita expert power, ambayo hii ni power unaokuwa nayo kwa sababu ya superior skills na knowledge on the subject matter. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kiufahamu juu ya eneo lako, mtaalam, tunapokuita mtaalam maana yake tunazungumzia pale ni subject matter. Kwa mtu anapozungumza, I say hapo usiniingilie, mimi ni mtaalam kwenye eneo hili, maana yake tunazungumzia subject matter. Na kuna watu ambao power yao hawana authority, hawana reward power, lakini the only thing they have is expert power. Dereva, I mean, mtengenezaji wa magari, mechanic, inawezekana ana elimu ndogo kuliko wewe. Wewe umesoma, una degree, pengine una masters, ni mtaalamu wa mambo ya accounting, you are certified public accountant. Yeye hajui hayo mambo, lakini gari yako inapoharibika, yeye ana hold kitu kinaitwa expert power. Kwa hiyo na knowledge yako atakwambia, mama, bila hichi kifaa kununuliwa hapa hii gari haiendi. Unamuuliza kifaa shilingi ngapi? 200,000. Unatoa 200,000 unampa. Kwa sababu gani? Is an expert in his area. Kwa yeye anakuinfluence wewe kupitia expert power. Kwa hiyo kuna watu ambao pia wanaweza kutumia expert power kama sehemu ya ku-influence leadership yao. Namba 4 tunaita referent power. Referent power ni power inayotokana na uwezo wako wa kupendwa na watu kwa sababu ya mahusiano ulionayo na watu. Kwa referent power huwa inakuwa gained, it is given by people. Wengine wanaita charisma in some sort. Okay? So ni ile nguvu ambayo inatokana na uwezo wako, kwa sababu ukiangalia kwenye leadership levels, level ya chini ni position, level inayofuata tunaita permission, ambayo ina base kwenye relationship na watu.
Level ya tatu tunaita production level, ambayo inatokana na matokeo uliyoyapata kama kiongozi kwenye nafasi yako. Level inayofuata ya nne tunaita people development, ambayo inatokana na uwekezaji uliofanya kwenye maisha ya watu. Na level ya tano huwa tunaita ni legacy au pinnacle, ambayo inatokana na kitu ulichokifanya on your lifetime ambacho kinakudefine. So referent power ni nguvu inayotokana na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu umeinvest kwenye maisha ya watu, umefanya kitu kinaitwa emotional deposit. Watu wamekuwa loyal kwako kwa sababu wewe umeinvest kwenye maisha yako. Hii ndio wale watu wanasema kwamba I say bila fulani nisingekuwa hivi. Hii ndio watu wanasema, yani mimi huyu ndo alinisaidia 1 2 3 4 5. Huyo mtu maana yake atakuwa loyal kwako, sio kwa sababu umempa reward, sio kwa sababu umempa kitu kingine chochote, kwa sababu umemsaidia kwenye people development au kudevelop as a person. Na nguvu ya tano tunaita coercive power. Sasa coercive power ni nguvu inayotokana na uwezo wako wa kuadhibu wengine. Una uwezo wa kutoa adhabu, una uwezo wa kuwafanya watu wa comply. Kwa hiyo mtu anaposema I say, ukiwa mvivu kazini, mimi nitakuandikia barua ya warning. That's a coercive power. Kwa kuna watu wanaheshimiwa na wana mamlaka kama viongozi just because of that. So, kwa nini nimesema hizo nguvu? Kwa sababu you need to find out the balance. Unapotaka kuwa a leader without title or position in some ways, maanake lazima ujue nguvu gani ambazo unazitumia. Sasa ukiziangalia zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Moja ni tunazoziita position power. Kwa kuna nguvu ambayo unakuwa nayo kwa sababu ya nafasi yako. Alafu kingine huwa tunaita personal power. Sasa position power ndio kama niliyosema legitimate power. Kwa mfano mtu amesema this is our boss, this is our senior, this is our chief executive officer, this is our managing director. Amesema director, mkurugenzi amesema. Unaposema hivyo maana yake you refer to the position power ambayo inaambatana na hiyo ni reward, kwa sababu position inakupa nguvu ya kureward mtu, inakupa nguvu ya kuadhibu. Maana yake coercive power pia inaangukia chini ya position power. Lakini pia kuna resource power ambayo inaangukia chini ya position power. Kwa maana naweza nikaamua nani nimpe resource na nani nisimpe resource. Sasa upande wa pili unakutana na vitu vinaitwa person power, ambako ndio nataka kudwell hapa, kwa sababu naomba usikize sentence. In life you must have things that no one is able to take it away from you. Kama nguvu yako ulionayo ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakichukua kwako, maanake you are not powerful. You need to have something that no one can take it from you. So if it is your gift, umeirefine gift yako, it's your gift. No one can take your gift from you. It's character. No one can take it from you. So kama ni expert in a particular area, no one can take it from you. Wanaweza wasikupende. Huwa nawaambia watu, unaweza ukamchukia mtu, lakini as long as an expert in his area, there's no way ukamwepuka. Kwa hiyo kwenye personal power, maana yake unatakiwa uinvest kwenye maeneo ambayo yanakufanya wewe uwe mtu ambaye ni indispensable kwenye area yako. Na area mojawapo ni referent power na expert power, kwamba jenga mahusiano na watu, lakini pia uwe expert kwenye area yako. If I have to tell you ni kwamba opportunities zote tunazotafuta kwenye maisha huwa ziko mikononi mwa watu. So the more good relationship I have with people, the more opportunities I'm going to get. Swali ni hili, leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi, wewe umetajwa kwenye jambo gani hapa duniani na ni watu wangapi wamekutaja? Umesha kujiuliza? Umetajwa kwenye nini leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi? Au for the past one week umetajwa wapi na umetajwa kwa sababu gani? Na akina nani wamekutaja? Hiyo ndio inajulisha acceleration utakaokuwa nayo kwenye kuachieve your goals. When your name is mentioned on the strategic places with the strategic people for strategic reasons, manake wewe tayari umejipackage vizuri kwa success. Ila kama jina lako linatajwa tu kwenye vikoba waliochelewesha marejesho, linatajwa kwenye ofisini ambao hawajaleta ripoti bado, kila kunakotajwa ni matatizo, jina lako linatajwa kutoka kwenye matatizo, manake there is a problem with it. Sasa hiyo unaweza kuicontrol kwa sababu ni wewe ndio unatakiwa ubuild kwenye hicho kitu, kwa sababu it is your personal power. Na hapo ukiangalia nyingine ni information and connection power. You need to be informed, kama nilivyosema kwamba half life of knowledge ni 2.5 years and 3 years. So how do you showcase your ability? Unaonyeshaje uwezo wako? Kwa sababu Ni kitu kimojawapo kuwa na uwezo, lakini ni kitu kingine kabisa uwezo wako kuonekana. Kwa taarifa yako, kuna watu wana vipaji vya kucheza mpira ambao wangeweza kucheza Ulaya, lakini wamefia kule Tukuyu because nobody knew them, nobody saw them. Why? Kwa sababu ability ambayo haijaonekana haina faida kwa mtu. Manake if you are good at something but nobody knows about it, is as good as you are nothing. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima nijue how do I package myself ili kile nilicho nacho, zile power nilizo nazo niweze kuzionyesha au kuzidisplay.